Heshimu misingi yetu, tusifike mahali ya kuliuza taifa letu kwa watu wengine. Tusifike mahali pa kulidharau taifa letu ambalo limejijengea heshima ya miaka mingi. Usifikiri kwa kuwa tu una bando, una simu, basi unaweza kusema chochote. Hapana. Tulia kwa kipindi hiki, Mungu amekupa awe spika wa bunge lako. Huna mabunge mawili, ndio hili. Kwa hivyo kama unalo wazo litoe tu kwa heshima, litasikilizwa, lakini usifike mahali pa kuungana na adui kwa ajili ya kulipiga taifa lako. Usifike hapo, kwa sababu hautafaidika na hilo. Na niliona kuna wengine walishakuwa viongozi wa nchi hii wakubwa kabisa wanashiriki kwenye mambo kama hayo, nikashangaa sana. Na sasa nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu, si kawaida yangu kumtafuta adui, lakini huyu mmoja natamani nionane naye. Huyu mmoja tu, si kawaida yangu kuwatafuta maadui zangu ama watu wanaonisema vibaya. Kwanza mimi kusemwa huwa nafurahi, lakini huyu mmoja tu nataka nimtafute, labda analo jambo la kuniambia, kwa sababu na yeye ni anataka kujifunza, kwa sababu yeye alishakuwa kiongozi mkubwa, anataka kujifunza kwake, pengine kuna jambo la kurekebisha. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hilo ndio ombi langu kwenu. Lakini sasa niwaombe kama rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, tumepata hii nafasi, ni nafasi ya Tanzania kuonesha utofauti wetu, na huo utofauti wetu tutaweza tu kufanya vizuri tukienda pamoja. Nafasi hii ni yetu sote, nafasi hii ni ya taifa la Tanzania, na hata kule hatuweki majina pale mbele, tunaweka jina United Republic of Tanzania. Ni nafasi yetu wa Tanzania kufanya vizuri. Ukiwa na ushauri namna bora kabisa ya kuupeleka umoja huu mbele, tuletee ili Watanzania wote tufanye vizuri na taifa letu lipate sifa. Na ikitokea huko mbele mwingine anatafuta nafasi, waseme tumeshajifunza, Watanzania huwa wanafanya vizuri. Usijiegeshe mahali subiri tushindwe. Kushindwa hatutashindwa, lakini tunahitaji twende pamoja na wewe, hatutaki kwenda peke yetu. Niwaombe viongozi wetu wa dini muendelee kuniombea ili nifanye vizuri, ili na ninyi muweze kusema tulimwombea binti huyu amefanya vizuri. Unajua, huwa unajisikia vizuri kujinasibisha na mtu ambaye anafanya vizuri, sio mtu anayefanya vibaya. Kwa hiyo mtuombee tufanye vizuri, na nafasi hii kama nilivyosema ni yetu sote wa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kupokea ushauri wenu na tutajitahidi kuusikiliza ushauri wenu namna ya kupeleka huu moja mbele, na naamini tutafanya vizuri na dunia itajua kwamba Tanzania imewahi kushika hii nafasi.